Maudhui ni maandamano, lakini hoja zikawa tatu katika yale maudhui. La kwanza, miswada iondolewe bungeni yote. La pili, ugumu wa maisha, hali ni ngumu sana. La tatu, kupuuzwa maoni ya wadau. Sasa hoja hizi ndio zimewapelekea viongozi wa wenzetu wa chama cha kisiasa kuitisha maandamano ya amani kushinikiza hivi vitu tatu. Sasa kwa akili ya kawaida, maandamano ya amani hayashinikizi jambo. Maandamano ya amani ni kama juzi Zanzibar tulivyokuwepo kule kwenye sherehe ya Mapinduzi, tuliandamana kwa ajili ya kuenzi mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Kwa hiyo yale maandamano hayakuwa na shinikizo lolote, yale ndiyo maandamano ya amani katika lojiki ya maandamano. Unapoitisha maandamano ambayo yana hoja ya kushinikiza jambo, haya hayawezi yakawa maandamano ya amani. Kwa hiyo hili, ndugu waandishi na Watanzania, tunahitaji kwanza ieleweke. Kwa hiyo maandamano ambayo yanaandaliwa ndani yake yana agenda ya siri. Ndipo walipoibua hoja za viongozi wa vyama 13 kuja kuwatahadharisha Watanzania. Lakini ndani ya hoja tatu kuna hali ngumu ya maisha. Mimi nikubaliana na hii hoja, maisha ni magumu mtaani. Ndiyo ifike wakati kama kiongozi, kupitia nafasi yako utafute mbinu mbadala ya kuweza kusababisha Watanzania ambao unawaambia maisha yao ni magumu waweze kuimarisha maisha yao kupitia nafasi yako wewe kiongozi. Mfano mdogo tu, sasa hivi upande wa kaskazini mvua zinanyesha sana. Kiongozi ambaye anapenda watu wake waondokane na njaa angewashauri watumie mvua vizuri zinazoendelea kunyesha kwa ajili ya kupanda mazao. Ndani ya miezi 3 tu wananchi hao wangevuna vyakula vya mazao ya chakula na mazao ya biashara. Hoja yangu ni nini? Ungetumia nafasi yako kama kiongozi kuwaondoa katika hali ngumu wa Tanzania katika maisha ambayo wewe kiongozi umekiri ni maisha magumu. Kwa hiyo mimi nitumie nafasi hii kwa Watanzania kuwaomba kipindi hiki cha mvua zinazoendelea kunyesha ni kipindi muhimu Watanzania wajielekeze kwenye kilimo kutumia mvua zinazoendelea ili miezi 3 ijayo, siku 90 tu, wanavuna mazao na wanapata fedha kupitia mazao ya chakula na mazao ya biashara. Tunadhani kiongozi wa kisiasa ukifanya mambo haya kwa weledi utawasaidia Watanzania kuondokana na ugumu wa hali ya maisha, kwa sababu bado anayetawala ni CCM. Hatujamuondoa madarakani. Watanzania wanadhiki. Hugo Chavez alipokuwa jeshini kule, wenzetu Venezuela waliruhusiwa kufanya siasa. Akifanya shughuli za kikazi katika nchi ya Venezuela, aliwashauri watu wa Venezuela walime mazao mawili, ndizi na miwa. Ondoeni sheria ambayo inatunyima ruzuku ili tupate ruzuku vyama vyote. Kamati tulivyogusa masuala ya kisheria, na yenyewe ni kamati ya sheria na utawala bora, wakaona hoja yetu ina mashiko. Ndiyo maana sisi vyama vya siasa 13 tunaiomba serikali isitishike na kamaandamano kachama kamoja kwa ajili ya faida ya wengi. Hii ndiyo sababu mnaweza mkatoka hapa mkajiuliza, kwa nini wale wanapinga maandamano? Maandamano ni ajali. Amezungumza au tulipokuwa kafu, mimi nilikuwa mratibu mwaka 2001. Kabla ya maandamano tarehe 25 wamekufa watu 7 pale Zanzibar. Tena tulisema ya amani, na madai yetu yalikuwa matatu: uchaguzi Zanzibar urejewe, tume huru ya uchaguzi na katiba mpya. Serikali ikasema hapana. Sisi tukasema ngangali, wao wakasema ngunguli. Kilichotokea wote mmekiona. Ndio maana sasa tunawahi kuja kuwaomba Watanzania wasiende huko.
Hii ndio sababu. Maana wao wamesema tarehe 24, si ndio? Sasa sisi kabla tarehe 24 tunaongea na Watanzania, msiende huko. Halafu waje watueleze kabla ya maandamano yale maridhiano yenu mliokuwa mnafanya siri yameishia wapi? Si ndio hoja hii? Hii si ndio hoja? Wenzetu mlikuwa na vikao na dola, Kinana yumo, Wasira yumo, katibu mkuu wa CCM, wakati mwingine na rais yumo. Vikao vikubwa kama hivyo, afu kirahisi rahisi tu mtu kaushie. Hatukubali. Njoni mtueleze mazungumzo yenu na serikali na CCM mlioyaita maridhiano yameishia wapi? Yamekwama wapi? Mwisho, ndugu waandishi, wanakuja na hoja serikali ipeleke mswada wa kukwamua nini? Katiba mpya. Unapopeleka mswada wa kukwamua katiba mpya, lile bunge 80% ni wabunge wa chama wao. Chadema wana mbunge mmoja kutoka Rukwa, CUF wana mbunge mmoja kutoka Kusini, ACT wana wabunge wanne kutoka Zanzibar. Jumla wabunge wa kuchaguliwa katika lile bunge hawavuki 10. Ukichanganya na wale dada zangu wanaosukwasukwa wale 19, bunge lina wabunge zaidi ya 25 kutoka upande wetu wa upinzani. Unapozalisha ajenda ya kwamba bunge lipeleke, serikali ipeleke mswada wa kukwamua mkwamo wa katiba, maana yake unatuambia huo mswada ukajadiliwe na wabunge kwa kiwango kikubwa wa Chama cha Mapinduzi. Tukasema a, pengine haya ndio maliziano ya Chadema na CCM haya. Hatukubali. Tumestuka kwamba hawa wanataka mswada wa kwenda kukwamua mkwamo wa katiba mpya, au ndio mazungumzo haya kati ya CCM na Chadema, watupelekee mswada kwa wabunge wa Jamhuri ya Muungano kwa 80% ni wa chama kimoja. Tukasema pengine kuna namna hapa. Sasa hayo yote yamekuwa kwenye dauti zetu ya kwamba chama kama Chadema kione umuhimu wa kupelekwa mswada wa kukwamua katiba mpya kwa wabunge ambao ushaweka kichwa wanasubiri kuchinjwa. Sisi maoni yetu, ndugu zangu waandishi na Watanzania, tunahitaji maboresho ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Tume Huru ya Uchaguzi. Katika maboresho katika huu mswada, sheria hiyo inapelekwa bungeni. Wakipatikana wasimamizi wa uchaguzi wenye utashi wa kutenda haki, zikabadilishwa sheria za uchaguzi, ikabadilishwa sheria ya vyama, sisi tuna matumaini, sisi vyama 13, uchaguzi ujao huenda tukapata wabunge wasiopungua 100, 150 katika bunge. Miswada sasa hii ambayo tunaona ni muhimu ikija, inamkuta Doe pale ni mbunge, anamwambia Mheshimiwa Spika, huu haupiti. Watu wanasema ndio, bungeni kuna watu leo wapo 9 tu. Unapeleka mswada huu, wanakwenda kushughulikia, shughuli imeisha. Waambieni Chadema hivi kwamba wenzenu wana wasiwasi, bunge liliopo wanaliamini, lakini wana wasiwasi haliwezi likakidhi haja ya matakwa yale ambayo tunatarajia. Lakini wao wanashinikiza kwamba miongoni mwa sababu za maandamano ni kuishinikiza serikali ipeleke mswada wa kukwamua mkwamo wa katiba. Haya ndiyo mashaka yetu. Kwa hiyo waheshimiwa wananchi na waheshimiwa waandishi wa habari, sisi tuko hapa kwa ajili ya kuutanabahisha walimwengu wa Tanzania dhamira yetu. Dhamira yetu ni kulinda amani na utulivu ambayo katibu wetu na mratibu wa shughuli hii amesema mtu yoyote atakayegusa tunu hii, hatujali cheo chake, hatujali nafasi yake, tunalala naye mbele. Chadema wamegusa tunu ya taifa ya kwenda kuvuruga amani tarehe 24. Ndio maana tuko hapa. Lakini kitu ambacho kimetusikitisha sana na nyinyi lazima mkifahamu, mwaka 2012 rais wa sasa alikuwa mwenyekiti wa Bunge la Katiba.
Mama Samia alikuwa makamu mwenyekiti, alikuwa Sitta marehemu, yeye alikuwa makamo. Wenzake alipokuja hapa, haya mambo tunaojadili saizi hapa, saizi wengine hatupo, lakini alipokuja rais huyu akasema uhuru wa vyombo vya habari, uhuru wa kutoa maoni. Na ndio maana mtu anafika hatua anasema anafanya kwa sababu kapewa uhuru. Uhuru ule uko kwenye katiba, lakini nyuma hapo miaka 4 iliyopita haikufutwa katiba, lakini hakuna aliyefanya hiyo, na haukufutwa uhuru huo huo. Sasa huyu aliyeruhusu uhuru anaonekana sasa yeye hamnazo. Sio kweli, lazima tu appreciate. Lazima tu appreciate harakati za mtu za kurudisha watu katika hali ambayo wameizoea. Lazima tu appreciate. Rais Samia anapaswa kupongezwa kwa sababu amewarudisha Watanzania katika hali ya kawaida, hali ya kujadiliana, hali ya kutoa maoni ili watu waweze kusikilizana. Hizi R4, 4R za rais, nadhani kuna hoja sasa tuanze kuzipitisha kwenye vyama tukawasomeshe wenzetu, hasa hii ya resilience, hii ya uvumilivu. Tuvumilie, mambo yaende. Kamati ya bunge haijatoa kilichokusanya, utasemaje huiamini? Wewe unapiga ramli. Kwa hiyo ndugu zangu, la mwisho kulikuwa na mchakato mwaka 2012. Mwisho sasa namaliza. Watu wakaunda kikundi kinaitwa Ukawa. Wamejadiliana mambo mengi, karibuni asilimia 78, kwa sababu chama chetu kilikuwa na wawakilishi pale. Wanasema maoni yaliyojadiliwa katika ule mchakato wa rasimu ya Warioba ili iweze kuwa katiba ni zaidi ya asilimia 78 kwenda 80. Alikuwepo Lai kama mbunge wa katiba.